Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Karibuni katika kipindi chetu Ufahamu. Ndugu zangu Waislamu wapendwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Musa, wa aqimis salata lidhikri, simamisha sala kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Na ndio maana ukiangalia neno swala, yani ibada hii ya sala, swala ni dua, na swala mwanzo mpaka mwisho ni dhikr, na malengo yake hasa ni hayo, yani tumkumbuke Allah azza wa jalla. Maana kumkumbuka Allah ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa moyo wako na hata kwa ulimi wako. Ilipokuwa hili likiachiwa wanadamu kutokana na mbio zao za ulimwengu, huenda wakaghafilika, wakashughulishwa, wakamsahau Mola wao, jambo ambalo ni hatari kabisa. Mwenyezi Mungu alikataza, sema wala takunu kalladhina nasu llaha fa ansahum anfusahum, msiwe kama wale waliomsahau Mola wao wakasahau nafsi zao. Mungu alipoona hivyo, jalla jalaluhu, alifaradhisha swala, yani ijapo mara tano kwa siku. Kama huwezi kuwa muda wako wote wamkumbuka Allah kwa ulimi wako na moyo wako, basi angalau mara tano kwa siku uende ukamkumbuke Allah. Na hii ndiyo dhikr. Dhikrullah, ndugu zangu, ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndilo lengo la kuwekwa ibada ya sala, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ibada hii ndugu zangu ni ibada ambayo inakufanya wewe kwenye umri wako, maisha yako yote, masaa yanayokupitia na madakika, daiman Allah yuko kwenye akili yako na ulimi wako una majimaji kwa kumtaja Allah azza wa jalla. Ni jambo lenye fadhila kubwa, ni jambo adhim. Naam, nikikwambia ibada ya dhikr inashinda kutoa dhahabu na fidda kwa hadithi ya Mtume sallam, inashindwa hata kupigana jihad, inashinda mengi. Ibada hii ndugu zangu Waislamu, uzuri wake ni kwamba ni ibada nyepesi sana, sio mzito. Ni ibada nyepesi, lakini malipo yake ni makubwa. Ibada hii uzuri wake ni ibada haina haja uwe katika hali maalum, labda useme niwe na udhu, hata ukiwa huna udhu, au uwe msikitini, hata ukiwa huko msikitini. Ni ibada haijifungamanisha na wakati wowote, labda mchana, usiku. Ni ibada kwenye hali yoyote, ukiwa mgonjwa mzima, ibada ukiwa mjini safarini, ibada ambayo unaweza kuifanya ukiwa umelala, umesimama, umekaa. Bal wamesifiwa na Mwenyezi Mungu hawa, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Dhikrullah, ibada hii Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anaisifu kuwa ni ibada hafifu, lakini malipo yake ni makubwa. Asema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman. Maneno mawili ambao utayaona ni mepesi kwenye kuyatemka kwake, lakini maneno haya ni mazito katika mizani yaum alqiyama na yanampendeza Allah azza wa jalla. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Tukikaa kueleza anwaa za zile adhkar, ndugu zangu Waislamu, wallahi ni nyingi, lakini nataka niwaambie tu fadhila zake. Fadhila zake ni nyingi, lakini moja katika hizo Mwenyezi Mungu asema fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni munitaja na mimi nitawakumbuka niwataje. Ukishakumbukwa na Mungu na utajwe na Mungu, ataka ukumbuke na nani mwingine? Ndipo wanazuoni wakasema lau ibada ya dhikri ingekuwa haina fadhila isipokuwa hii peke yake ingetosha. Fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Mwenye kumkumbuka Allah peke yake akamtaja Allah, yuamtaja peke yake jalla jalaluhu. Na ukimtaja Mungu mbele za watu, Allah yuakutaja wewe mbele za watu waliokuwa bora kuliko hao. Lakini ibada hii ina sharti moja, iwe ni kwa wingi. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabih, mumtakase Allah subuhi na jioni. Ina maana ibada hii ikikosekaniwa kwa wingi, basi itakosa fadhila zake. Qur'ani nzima Mungu alipozungumza kuhusu dhikr ametaja kwa wingi baada yake. Fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkuru llaha kathiran wadhakirina llaha kathiran wadhakirat. Kwa nini atakiwa iwe ni kwa wingi? Kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu kwa uchache ni sifa za wanafiki. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamkumbuki Mungu isipokuwa kwa uchache. Dhikrullah, ikiwa tutaelewa maana yake, ni kukubakisha wewe mwanadamu na mafungamano na Allah katika harakati zote, na Mtume wetu ametufundisha hayo, toka nyumbani, kuingia, kulala, kuamka, kula, ukimaliza, kuvaa, kuvua, zote kuna adhkari zake. Ni wajibu wako mimi na wewe Kwenda kuzisoma na tuzifahamu, tuwe na sisi miongoni mwa wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Mungu amewaandalia hao msamaha na malipo yaliyokuwa makubwa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.